WANAJSHI 14 wa Israeli waangamizwa, wajeruhiwa katika operesheni ya Mukawama Gaza. Takriban wanajeshi watatu wa utawala wa Israeli wameangamizwa na wengine 11 kujeruhiwa katika eneo la vita katikati mwa ukanda wa Gaza, huku vikosi vya Mukawama au mapambano ya Kiislamu Palestina vikiendelea kulisababishia hasara kubwa jeshi la utawala huo. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba wanajeshi watatu wa akiba waliouawa walikuwa wanachama wa kitengo cha 99 cha jeshi la Israeli. Walipoteza maisha yao karibu na kituo cha ukaguzi cha Netzarim kinachotenganisha kaskazini na kusini mwa Gaza. Wanajeshi wengine 11 wa Israeli wamejeruhiwa vibaya kwenye operesheni hiyo. Ripoti zinasema kwamba baadhi ya wanajeshi wa Israeli waliondolewa kwa helikopta huku wengine wakiendelea kutibiwa katika eneo la tukio. Kikosi cha Brigade za Izzedine al-Qassam, tawi la kijeshi la kundi la kupigania ukombozi wa Palestina Hamas, kimetangaza kuwa kimelenga kituo cha jeshi la Israeli huko Netzarim kwa makombora mazito. Jeshi la Israeli hadi sasa limethibitisha vifo vya takriban askari 260 kati ya wanajeshi wake tangu kuanzisha uvamizi wa nchi kavu huko Gaza. Idadi ya askari wa Israeli walioangamizwa katika vita hivyo inaaminika kuwa zaidi ya hiyo. Wakati huo huo, askari 30 wa akiba wa kikosi cha mwamvuli cha Israeli wamekataa kuitikia mwito wa kushiriki kwenye shambulio tarajiwa la nchi kavu dhidi ya Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza kwa kuhofia maisha yao. Vile vile tutazame kushadidi mgogoro wa kisiasa katika baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni. Kuendelea maandamano ya mitaani huko Palestina yanayokaliwa kwa mabavu, tofauti za kimtazamo kati ya upinzani na baraza la mawaziri, na kuongezeka uwezekano wa mahakama ya kimataifa ya uadilifu kutoa amri ya kumkamata Benjamin Netanyahu kumezidisha mzozo wa kisiasa huko Tel Aviv. Matokeo ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyoanzishwa na makundi ya mapambano ya ukombozi ya Palestina tarehe 7 Oktoba 2023 yamezidisha hali ya sintofahamu na ukosefu wa utulivu katika utawala wa Kizayuni, na sasa baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu linaelekea kusambaratika. Katika muktadha huo, Yair Lapid, kiongozi wa upinzani wa serikali ya Israeli, Jumamosi tarehe 27 Aprili alishiriki kwenye maandamano ya walowezi wa Kizayuni dhidi ya Benjamin Netanyahu mjini Tel Aviv. Familia za mateka wa Kizayuni na maelfu ya wapinzani wa baraza la mawaziri la Netanyahu pia zilifanya maandamano mbele ya jengo la wizara ya vita vya utawala wa Israeli huko Tel Aviv. Gazeti la Kizayuni la Maariv pia limeripoti kuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ana wasiwasi mkubwa na amefadhaishwa na hofu ya kutolewa hati ya kukamatwa katika mahakama ya kimataifa ya haki. Mgogoro wa kisiasa umeongezeka zaidi huko Tel Aviv katika siku za hivi karibuni, na vyama vya upinzani vimetoa wito kufanyika uchaguzi wa mapema na kuondolewa madarakani Benjamin Netanyahu. Maandamano makubwa ya mitaani pia yanafanyika mtawalia katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, na waandamanaji wanamtambua Netanyahu kuwa sababu kuu ya kuendelea vita huko Gaza na kushindwa kufikia makubaliano katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na harakati ya Hamas. Mwanzoni mwa vita vya Israeli dhidi ya watu wa Gaza, Benjamin Netanyahu alitoa ahadi kadhaa, lakini baada ya muda inaonekana wazi kwamba hana uwezo wa kuzitekeleza. Miongoni mwa ahadi hizo ni kuiangamiza harakati ya Hamas na makundi mengine ya ukombozi ya Palestina katika eneo la ukanda wa Gaza. Hata hivyo, Netanyahu ameshindwa kutekeleza ahadi hiyo na jeshi la Israeli limepata kipigo na kushindwa vibaya na kuishia kuwa raia wasio na hatia. Kukomboa mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na harakati za mapambano za Palestina pia ilikuwa miongoni mwa ahadi za Netanyahu ambazo bado hazijatimia kutokana na vizingiti vinavyowekwa na wawakilishi wa utawala wa Kizayuni katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na Hamas. Kuendelea vita vya Gaza pia kumeifanya hali ya Israeli kuwa ngumu zaidi kiuchumi, na baraza la mawaziri la Netanyahu limeshindwa kudhibiti vita hivyo. Jinai zinazofanywa na jeshi la Israeli na mauaji ya maelfu ya wanawake na watoto wasio na ulinzi huko Gaza pia vimezidisha chuki ya walimwengu kwa utawala wa Kizayuni, ijapokuwa vyombo vya habari vyenye mfungamano na Marekani na nchi za Magharibi vinachuja sana habari za vita vya Gaza, lakini wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina na makundi ya kutetea amani yameweza kuunda muwafaka wa kimataifa dhidi ya utawala wa Kizayuni. Wakati huo huo, mahakama ya kimataifa ya haki ICJ huenda ikachunguza kadhia ya jinai zinazofanywa na Israeli katika siku chache zijazo, na watuhumiwa wakuu wa jinai na mauaji ya kinyama huko Gaza ni waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni na wanachama wenye misimamo mikali wa baraza lake la mawaziri. Utawala wa Kizayuni unaandamwa na migogoro mingi ya ndani, na wajumbe wa baraza la mawaziri la Netanyahu pia wapo kwenye hatihati ya kufikishwa mahakamani na kufuatiliwa kimataifa. Kwa maelezo haya yote, inaonekana kuwa vita vya Gaza vimegeuka kuwa jinamizi kwa Netanyahu na baraza lake la mawaziri, kiasi kwamba hali ya ndani katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu imekuwa mbaya zaidi, na uwezekano wa baraza la mawaziri kuanguka unaongezeka kila siku. Netanyahu pia anatofautiana na wazayuni wenye misimamo mikali katika baraza la mawaziri, na mivutano hiyo inaongezeka kila uchao. Athari mbaya za ndani na nje za uchochezi wa Israeli zimezidisha migogoro ya kisiasa na kiuchumi katika utawala huo ghasibu na kuweka kwenye ukingo wa kuporomoka. Hayo yakiendelea, rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina amesema kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli umeangamiza 75% ya nyumba, miundombinu ya barabara, vyuo vikuu, misikiti na miundo msingi mingine ya ukanda wa Gaza. Televisheni ya Al Jazeera Katari imeripoti kuwa Mahmoud Abbas ameitolea wito jamii ya kimataifa na nchi za Ulaya kuitambua rasmi Palestina kama nchi mwanachama kamili wa Umoja Mataifa. Mkuu wa mamlaka ya ndani ya Palestina ametoa wito huo katika kongamano la kiuchumi la dunia huko Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia. Abbas amesema kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli umewashambulia raia wa Kipalestina kwenye ukanda wa Gaza na kuharibu miundombinu yote eneo hilo kwa kisingizio cha kulipiza kisasi kwa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina, Hamas. Mkuu huyo wa mamlaka ya ndani ya Palestina ameongeza kuwa iwapo utawala wa Kizayuni utaishambulia Rafah, hayo yatakuwa maafa makubwa zaidi katika historia ya wananchi wa Palestina, na Marekani inapaswa kuizuia Israeli kushambulia mji wa Rafah. Vilevile Wapalestina 37 wameuawa shahidi kwenye shambulio la anga la utawala Kizayuni wa Israeli katikati na kusini mwa ukanda wa Gaza. Ndege za kijeshi za utawala Kizayuni zimeshambulia kwa bomu nyumba moja katika kitongoji cha Al-Nasri katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza na kupelekea Wapalestina 10 kuwa washahidi na wengine wengi kujeruhiwa. Zikiwa zimepita zaidi ya siku 200 tangu kuanza mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, wachambuzi kadhaa wa Kizayuni wanatahadharisha kuhusu hali ya hatari ya sasa ya utawala wa Kizayuni na uwezekano wa kushindwa vibaya katika hali yake ya usalama wa ndani. Wakati huo huo, Israeli, waziri wa mashauri ya kigeni wa Israeli ametangaza kuwa shambulio la kijeshi dhidi ya Rafah litaahirishwa ikiwa makubaliano ya kubadilishana wafungwa yatafikiwa. Yair Lapid, kiongozi wa upinzani wa utawala wa Kizayuni, pia anasema ikiwa chaguo ni kati ya kusimamisha vita huko Gaza na kufikia makubaliano ya mateka, basi tunapaswa kuelekea kwenye makubaliano. Vilevile, baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni wa Israeli limeingiwa fulani na wasiwasi mkubwa juu ya uwezekano wa mahakama ya kimataifa jinai kutoa waranti wa kukamatwa waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu na maafisa wengine waandamizi kwa kuhusika na jinai za vita vya miezi kadhaa vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina ukanda wa Gaza uliozingirwa. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa maafisa wakuu wa Israeli wamefanya mikutano ya dharura mjini Tel Aviv wiki hii kujadili uwezekano wa mahakama kuu ya Umoja Mataifa kutoa hati za kukamatwa Netanyahu, waziri wa vita Yoav Gallant na mkuu wa majeshi Herzi Halevi. Gazeti la lugha ya Kiebrania la Maariv limenukuu vyanzo ambavyo vikutajwa vikisema Netanyahu alikuwa na hofu na wasiwasi usio wa kawaida kutokana na uwezekano wa kutolewa waranti wa kumtia nguvuni na mahakama ya ICC yenye makao yake The Hague. Katika siku za hivi karibuni, Netanyahu amewapigia simu viongozi na maafisa wa kimataifa, hususan Rais Joe Biden wa Marekani, kumtaka azuie kutolewa waranti wa kumkamata. Hayo yanajiri katika hali ambayo katika kile kinachoonekana kama hatua ya kupinga dhahiri kutolewa kwa hati hiyo inayoripotiwa kuwa yamkini ikatolewa mnamo siku chache zijazo. Waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni alisema Ijumaa kwamba uamuzi wa ICC hautaathiri vita vyake huko Gaza ambavyo hadi sasa vimesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 34,000. Vilevile, seneta wa mrengo wa kushoto wa Marekani Bernie Sanders amemshambulia vikali waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, akisisitiza haja ya kutochanganya kauli za kulaani mauaji yanayofanywa na Israeli huko Gaza na chuki dhidi ya Wayahudi. Sanders amemwambia Netanyahu kwamba kusema serikali yako imeua watu 34,000 katika muda wa miezi 6 sio chuki dhidi ya Wayahudi wala sio kuunga mkono harakati ya Hamas. Seneta huyo wa Marekani ameongeza kuwa kulaani kitendo cha serikali ya Netanyahu cha kuharibu vyuo vikuu na shule za Gaza na kuwanyima elimu watu 625,000 si chuki dhidi ya Wayahudi. Bernie Sanders amesema kumwambia waziri mkuu wa Israeli kusema kwamba ameharibu miundombinu ya Gaza, mfumo wa afya na nyumba 221,000 za raia sio chuki dhidi ya Wayahudi. Vilevile, Steven Dujarric, msemaji wa Umoja Mataifa, amesema kwenye radiamali yake kwa maandamano yanayoendelea kufanywa na wanafunzi wa vyuo vikuu huko Marekani katika kuwaunga mkono watu wa Gaza na kupinga mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa eneo hilo kwamba katibu mkuu wa Umoja Mataifa ni mfuasi na muungaji mkono mkubwa wa uhuru wa kujieleza, ikiwa ni pamoja na huko Marekani, na anaunga mkono haki ya wananchi ya kufanya maandamano kwa amani.
Msemaji wa Umoja wa Mataifa ameeleza kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa pia ametangaza kuwa inapasa kuhakikisha kuwa maandamano haya hayageuki na kuwa utoaji wa kauli za chuki. Tupo kwenye kipindi nyeti, wakuu wa vyuo vikuu wanakabiliwa na wakati mgumu na wanapaswa kuwekwa sawa masuala yote haya, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hatua ya Umoja wa Mataifa ya kuunga mkono maandamano ya amani nchini Marekani licha kutofurahishwa serikali ya Biden na pia Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, kufuatia kuongezeka pakubwa maandamano na malalamiko ya wanafunzi wa vyuo vikuu nchini humo kwa lengo la kulaani jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza na kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa eneo hilo, inaonyesha kuwa taasisi hiyo ya kimataifa pia inaamini ulazima wa kuwepo uhuru wa kujieleza na kufanyika maandamano ya amani na kuwekwa kando vigezo vya undumakuwili kuhusu swala hilo vinavyotekelezwa na Washington. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, amewataja waungaji mkono wa Palestina katika vyuo vikuu nchini Marekani kuwa wanachuki dhidi ya Wayahudi na ameyataja maandamano hayo kuwa ya kutisha na kusema yanapaswa kusitishwa. Wanafunzi wa matabaka mbalimbali katika vyuo vikuu vya Marekani wameonyesha mshikamano na kuwaunga mkono pakubwa watu wa Gaza, na wakati huo huo kupinga vikali sera za serikali ya Biden ya kuuhami kwa pande zote utawala wa Israeli. Vuguvugu la nchi nzima kwa jina la Solidarity Movement with Gaza lilianza kufanya maandamano ya kuiunga mkono Palestina kutokea chuo kikuu cha Columbia mjini New York tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga vita vya Israeli huko Gaza ambavyo vimesababisha kuuliwa shahidi makumi ya maelfu ya watu na kujeruhiwa wengine wengi miongoni mwao katika eneo hilo. Na sasa maandamano hayo yameenea kwenye vyuo vikuu vingine huko Marekani ambapo wanafunzi na wafanyakazi wa kada ya elimu zaidi ya 550 wametiwa mbaroni. Marekani, nchi ambayo inajigamba kuwa moja wa watetezi wakuu wa uhuru na haki za binadamu ulimwenguni, ukiwemo uhuru wa kujieleza, inazuia kufanyika maandamano na mikusanyiko dhidi ya Israeli ndani ya Marekani. Kitendo hiki kinaonyesha kuwa suala la uhuru wa kusema linaruhusiwa tu na serikali ya Marekani pale linapokuwa linaunga mkono na kutetea sera za Washington na waitifaki wake, hususan utawala wa Kizayuni. Kinyume chake, watu binafsi au taasisi hazipewi nafasi ya kuwasilisha mitazamo na maoni yao au kupinga sera tawala za Israeli. Kwa kuzingatia kufanyika maandamano ya kuunga mkono raia wa Kipalestina wa ukanda wa Gaza na kushuhudiwa malalamiko dhidi ya Israeli katika vyuo vikuu zaidi ya 11 vya Marekani katika majimbo tofauti ya nchi hiyo yakiwemo ya New York, California, Texas, serikali ya Washington imeomba msaada wa polisi na vikosi vingine vya usalama kama kikosi cha gadi ya taifa kwa ajili ya kukabiliana na maandamano hayo ambayo yanafanyika kwa amani kabisa. Si hayo tu, bali serikali ya Marekani imewatia nguvuni mamia wanafunzi na pia wafanyakazi wa kada mbalimbali za kielimu wa vyuo vikuu. Televisheni ya Al Jazeera kwenye ripoti ya kuvutia imezungumzia tahadhari za uhuru wa kujieleza nchini Marekani, yani kuwaweka katika orodha nyeusi wanafunzi na wahadhiri wa chuo kikuu cha Columbia waliofukuzwa na pia kuwauzia kuendelea na masomo na ajira, na kueleza kuwa chuo kikuu cha Columbia kina uhusiano wa karibu wa kiuchumi na Wall Street na kampuni za silaha zinazoiunga mkono Israeli, na kwamba wanafunzi na wahadhiri waliofukuzwa wanapoteza fursa ya kuendelea na masomo katika vyuo vikuu vingine na kuingia kwenye soko la ajira. Wiki iliyopita zaidi ya wanafunzi 100 wanaounga mkono Palestina waliokuwa wamekusanyika kwenye chuo kikuu cha Columbia walitiwa mbaroni. Wanafunzi kadhaa pia wamesimamishwa masomo na kuwasilishwa mbele ya kamati ya nidhamu ya chuo. Bila shaka vigezo vya undumakuwili vya Marekani ni vya kweli, si tu katika suala la uhuru wa kujieleza, bali pia katika uwanja wa haki za binadamu. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.